Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bwana, amini usiamini, watu wanabadilika kweli kweli na kuacha tabia mbaya ambazo wengine hawazipendi. Kati ya wachezaji waliosemwa sana kuwa ni watovu wa nidhamu ni pamoja na Bernard Morrison ambaye kwa sasa anakipiga kunako mitaa ya Msimbazi. Hata ilifikia kipindi alipohusishwa kutoa kunako mitaa ya Msimbazi. Aliyewahi kuwa mfadhili wa Simba Sports Club Azim Dewji alipata kunukuliwa akisema kuwa Morrison hafai kwa kuwa hana nidhamu. Akiwa na Yanga alipata kufanya vituko ambavyo viliweza kumeki headlines kwenye vyombo vya habari. Moja, aliwahi kufanya mahojiano na waandishi wa habari ndani ya kambi ya Dar es Salaam Young Africans kinyume na taratibu. Hapo akapigwa faini na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Mbili, alitoroka kambini huku akihusishwa kuwa alimtishia mlinzi kitu chenye ncha kali ili aachwe aondoke zake. Tatu, alifanyiwa mabadiliko uwanjani, akatoka uwanjani akaenda vyumba vya kubadilishia nguo, akabadili nguo, akapanda bodaboda na kuondoka zake kwenda nyumbani. Nne, alipata kugoma kusafiri na timu ya Yanga kwenda mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huku akiwazimia viongozi wake simu. Na komesha ya yote, aliwaburuza viongozi wa Yanga kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kwa kugushi mkataba wake mpya ambao yeye hakuutambua, na hapo akameki headlines sana na kuweza kuwalaza viongozi siku tatu yakisubiriwa kufanyika maamuzi juu ya kesi yake hiyo. Baada ya kutoa Msimbazi, Morrison alitoa ahadi ya kutokuwa mtukutu na kuitumikia timu yake mpya ya Simba. Sasa amekuwa ni mchezaji anayeonekana kuwa na tabia njema sana katika klabu yake hiyo ya Simba. Meneja wa timu hiyo ya Simba Sports Club Patrick Rweyemamu anabainisha kuwa Morrison mbona yupo fresh na hana tatizo na mtu, anaishi vizuri na wachezaji katika maisha ya tofauti nje na ndani ya uwanja, hivyo kwangu najisikia furaha. Tangu Morrison alipojiunga na Simba hakuwahi kuleta usumbufu wowote zaidi ya kutoa ushirikiano kwa wachezaji wenzake kwa kila jambo linalotokea ndani na nje ya kambi. Morrison ni mcheshi anayependa kujichanganya na wachezaji wenzake zaidi, hajawahi kuleta usumbufu wowote ndani wala nje ya kambi, na kwangu ana nidhamu ya hali ya juu, alisema meneja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Patrick Rweyemamu. Hata hivyo, hivi karibuni ilianza kuibuka minong'ono juu ya kiwango cha Morrison hadi baadhi ya watu kufikia kusema kuwa ana mikosi aliyotupiwa na wanajangwani. Hii ni baada ya Simba kuanza michezo yake nje ya Dar es Salaam na Morrison kukamiwa na timu pinzani, hivyo kushindwa kufurukuta. Katika mchezo dhidi ya Biashara United, japo aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Larry Bwalya, alicheza vizuri sana hadi kuonyesha yale manjojo yake. Pia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon aliweza kucheza vizuri sana. Morrison ana amani Msimbazi. Morrison yuko vizuri kinidhamu na sasa amekuwa kinara wa nidhamu ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.